Naam, uhali gani mtazamaji wa Global TV YouTube channel yako pendwa kabisa. Hii ni Global TV Habari. Mimi ni Kasmiri Mseleche. Miongoni mwa habari tulizonazo kwa leo, Waziri Mkuu mstaafu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4 na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema, Mheshimiwa Edward Lowassa ameiomba serikali kuwahifadhi waliokumbwa na kadhia na adha ya mafuriko kwa mvua zinazoendelea kunyesha hapa nchini. Aidha, Mheshimiwa Lowassa alisema kuwa mvua zinazoendelea kunyesha hivi sasa ni kipindi ambacho kimekuwa na hali ngumu ya kiuchumi, huku maisha na bei ya vyakula vikizidi kupanda bei.
Mafuriko ambayo yamefuatana na kipindi cha ukame mkubwa. Wananchi wameathirika sana kwa ukame ule, ingawa serikali ilisema chakula kipo, lakini sehemu nyingi ilikuwa kipo. Wameathirika kwa haya mafuriko kwa kiasi kikubwa sana. Mafuriko yameleta balaa katika maeneo mengi. Ninachosikitika, siuoni mkono wa serikali katika mafuriko yale, ama kuwapa wananchi matumaini, au kuonekana kiongozi wa serikali yuko na watu wanaojaribu kuwapoza na kuwapa pole. Na wasifu na kuwapongeza wabunge jana wale waliosimama kutaka hoja ijadiliwe. Nadhani ni muhimu ikajadiliwa, ni muhimu tukaelezana na serikali ikajibu inafanya nini. There must be an answer. Tunaambiwa mvua hii haijawahi kunyesha toka 1949. This is a very important point. What is happening? What are they going to do? Lakini kubwa zaidi, hali ya chakula nchini, bei ya vyakula imekuwa kubwa sana. Wananchi wanapata tabu kweli, hali ni ngumu ya chakula. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, bei ya mahindi imekuwa kubwa kuliko mchele. Maharage bei juu, unga bei juu, everything is bei juu, bei juu, bei juu, bei juu. There is a problem. What is the problem? What is the government going to do about it? Binadamu anaishi kwa matumaini. Tunawapa nini matumaini wananchi walioko vijijini kwa hali ya ukame uliofuatiwa na mvua kubwa na mafuriko yaliyotokea? What is happening? Tumeona kwenye ITV juzi wananchi wale wa Bukoba, they can't cross. Anasema niko na chakula cha watoto, sijui watalalaje, niko na vitu gani, sijui itakuwaje. Ni tabu kweli. Kwa hiyo naiomba serikali itangaze na ichukue hatua za kusaidia hali hiyo, hali ya chakula na mahitaji yaliyopo.
Naam, kufikia hapo ndo tunafika tamati ya Global TV Habari. Ulikuwa nami Kasmiri Mseleche. Usikose kutembelea kwenye website yetu ya www.globalpublishers na ile kwenye Facebook na Instagram @globalpublishers na Twitter tunapatikana kwenye @globalhabari. Asante, endelea kutazama Global TV.